Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wasia wangu wa leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, nitakueleza ewe ndugu yangu, hasa wewe ndugu yangu ambaye una tabia, unapokuwa na mpenzi wako, mkeo kipenzi, unamterekeza, haumuhudumii, unamterekeza, haumtazami, unamterekeza. Bila shaka unakuwa ni mtu ambaye wewe hautazami thamani ya mwanamke huyo. Bila shaka ufahamu namna jinsi ambavyo alivyokuwa mwanamke katika hali ya aina kadha. Kuna maneno ambayo tunasema almar'atu wardun bikulli anwa'iha. Bila shaka mwanamke namna alivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoliona ua namna lilivyo katika kila aina zake. Hilo ua linahitaji limwagiliwe ua hilo ili lipendeze, linahitaji lipate na sehemu nzuri ili ua hilo liweze kumea vizuri. Nawe jitahidi kuwa kama hadika, kama bustani, bila shaka bustani ambayo iliyopandwa ndani yake maua au ua zuri ambalo ndiyo mpenzi wako. Mtazame sana, mnyeshelezee sana, mjali sana, ili azidi kuwa katika hali iliyokuwa bora. Basi bila shaka nawe atakutazama katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini kadhalika waraihatuha aljamila, lakini kadhalika na harufu yake huyu binti, lau kama utamlea vizuri itakuwa nzuri. Nini maana ya harufu yake itakuwa nzuri? Maana yake atakujali, atakuthamini, bila shaka atakuheshimu na kupa hadhi yako, maadamu wewe umempa hadhi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wasia wangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tuhakikishe tunawathamini, tuhakikishe tunawaamini, tuhakikishe kadhalika tunawashika vizuri, lakini kadhalika tunawahudumia panapohitajika, lakini kadhalika tunawavisha wanapotaka kuvaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika haki ya mume kumfanyia mke wake kipenzi cha nafsi zake, antaksuha idha iktasat, ni we kumvisha pale ambapo anapotaka kuvaa, lakini kadhalika umlishe pale anapotaka kula, lakini kadhalika umuuguze pale anapoumwa, lakini kadhalika mpe maneno ya furaha, maneno ya faraja, maneno ya amani, maneno ya kumliwaza, na sio maneno ya ukali, maneno ya kumkaripia, maneno ya kumdharaulisha, maneno ya kumdharau, maneno ya kumpuuza na kumwona si lolote wala si chochote. Biidhnillah, tukiwafanyia mazuri Allah atatufanyia mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.